Huenda kupitia usiku wa jana umekutana na hii taarifa ambayo inamwonyesha Zuchu akimwoa Barnaba. Sasa kuna maswali yamekuwa mengi sana. Ni kweli amemwoa Barnaba? Na kwa nini amuoe Barnaba? Na Barnaba na mahusiano yake? Barnaba na Zuchu, ni nini ambacho kinaendelea? Unaitizama Hot Chamber, niko hapa kukutoa wasiwasi au kukufahamisha machache kati ya mengi ambayo huenda yatakupunguzia maswali ulionayo kichwani kwako, kwa sababu ni story pia ambayo inatembea sana kupitia mitandao za kijamii. Sasa before haijafika mbali huko, sisi tuweze angalau kuweka clear, at least basi uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kimefanyika kwa usiku wa jana. Soudy Brown ni moja kati ya mabro ambao wamekuwa pia wakifuatilia sana hizi mambo. Nimeona ametokwa na povu sana. Nitapita na povu lake hapa, alafu zeni nitakurudisha kwenye hii story na mimi nitakupa kile ambacho nakijua kupitia hii story na kile ambacho amekifanya Zuchu, kwa sababu inafikiri hata Diamond Platnumz mwenyewe huko aliko iliweza kumshangaza sana kwamba ni nini hiki anakifanya Zuchu mbele ya vyombo vya habari. Na Fobi ndugu yangu pia nitapita na povu lako. Nimeona ambavyo ulidata kuona Zuchu akimvalisha pete Barnaba. Sasa Sudi kwa muda mrefu kidogo tunafahamu amekuwa ni timu pinzani, amekuwa akikinzana sana na Wasafi. Nitakufahamisha, nipite moja kwa moja hapa vile ambavyo amezungumza kwa uchungu juu ya hili jambo. Sudi anasema nimeangalia content nyingi za movie series na music videos, sijai kuona mwanaume anaolewa na mwanamke. Ni kitu ambacho dunia inaogopa. Igizo la namna hii ni laana. Nimesikitishwa na clip ya Barnaba na Zuchu. Ikiwa hiki walichokifanya wanaona ni utani, ila kitakuja kuwa kosti. Mchungaji wa kanisa Deshi ameweka mabano hapa, anasema ameomba jina lake listajwe. Amesema wanatakiwa kutubu kwa Mola, la sivyo gharika litawashukia. Kitendo hiki kinaweza kusababisha wakatengwa na kanisa kwa kutumia vibaya nguvu yao ya ushawishi. Mchungaji huyo akamalizia kwa kuhoji, je, ni vijana wangapi wa kiume watakaoona hiyo video na wakashawishiwa kutaka kuolewa na wanawake? Sijui tunaelewana hapa. Sheikh Ahmed wa Kizuiani Mbagala ametoa kauli yake naye pia nzito nafikiri juu ya tukio hili hapa, lakini kutokana na story kuwa nyingi, nikisema nishinde sana kwenye hili jambo nafikiri tutakesha. Fahamu kwamba pia wachungaji ni kama limewagusa hivi. Ndugu yangu Fobi anasema sasa hapa ndo nashindwa kuelewa, ananikomoa mimi. Unajua Fobi amezungumza mara nyingi namna ambavyo anamkubali Zuchu, na amewahi kusema pia kama pete yake iko tayari ameinunua, kwa hiyo ni Zuchu tu kujisogeza pale na kuweza kuvibe pia, au vipi? Anasema au ananikomoa mimi au anaonyesha dhahiri kwamba amemiss ndoa. Kumbuka kwenye wimbo wangu wa Zuchu nilimwambia pete ipo tayari, afu leo ye anaenda kumvalisha pete mtu mwingine. Eti nyie mmeelewa tafsiri ya hili tukio? Hapa kanichanganya, sielewi, ila kinachonipa moyo dadi fundi Mopao Barnaba ametulia kwa mara mlaya. So hii namna naamini kwake ni utani tu, au vipi vipi bwana? Sasa hiyo ni namna ambavyo kila mtu ameweza kuelezea hisia yake juu ya tukio hili hapa. Nikufahamishe pia aina za pete ambazo unaweza kumvalisha mtu. Ziko pete ambazo unaweza kuvaa kwenye kidole, mfano kuna kidole gumba. Ukivaa hii pete hapa, watu huwa wana fikra zao pia kwamba kuna namna ambavyo unajihusisha na yale mapenzi upande wa pili kule. Lakini kuna vidole vingi, kuna kidole cha pete ambacho tunakifahamu, kuna kidole cha ndoa, halafu kuna kidole kimoja hapo ukimvalisha pete mtu, hii ni pete ya appreciation kwa kile ambacho amekifanya. Yaani iko hivi, kwa Barnaba wako wadada wengi sana wanawake, especially waliochipukia kwenye game ya Bongo Flava, hawa kina Nandy, kina Maua Sama, mpaka kina Zuchu, wamekuwa na appreciate sana anachokifanya especially kwenye music. Kwa hiyo imekuwa ni yani, huwezi kumpinga Barnaba inapokuja kwenye swala la performance za live, anaupiga mwingi mpaka so poa. So juzi pia nakumbuka mwanamke wake Barnaba aliposti kupitia Instagram yake kwamba mwanamke yote ambaye atamsogelea mwanaume wake sasa hivi, yeye anasema hajawahi pigana kisa mapenzi, lakini kwa Barnaba yuko tayari kuchana na viwembe na si kitu kingine. Hii ni story ambayo watu wengi wameishangaa sana. Sasa mkajiuliza Zuchu ameweza vipi kufanya hiki alichokifanya? Je, ni kweli Barnaba na Zuchu wanataka kufanya jambo? Alichokifanya Zuchu kwangu mimi na mtizamo wangu nimeona ni appreciation za kukubali alichokifanya Barnaba pale stejini, lakini amekuwa ni bro ambaye anamkubali kwa muda mrefu kupitia music na game hili hapa la Bongo Flava, na alisikika Zuchu akimwambia Barnaba na kuvalisha pete hii, sitamani kusikia unaivua kwa sababu siku utakapoivua utanikera sana. Za ndani ni kwamba Iko wazi, inawezekana Zuchu akawa anamkubali sana Barnaba hata kimahusiano, ila hajawahi kumwambia, na hii ndio sababu ambayo imepelekea yeye kuandaa pete hii kwamba siku nikikutana na Barnaba nitamvalisha, na ameamua kufanya hivyo. Mtizamo wako ni upi juu ya story hii ambayo imeleta ukakasi kwenye vyombo vya habari na wadau na wasanii pia kushangazwa na alichokifanya Zuchu siku ya jana? Tafsiri yake imekaa ni kwamba eti Zuchu amemwoa Barnaba. Sio mbaya, mimi nimeenjoy na nafikiri kwa time yangu nimeweza pia kujaribu kukusogezea story hii vile ambavyo mimi naweza. Kama nimekukwaza ama kuna namna nimezungumza hujapenda, tusameheane, huo ndio ubinadamu. Lakini mimi kwa upande wangu pia nimejitahidi kupita pale ambapo ningetamani kupita na kukuelewesha vile ambavyo ningeweza. Kumlazi kwa pale ambapo nimeteleza, lakini naamini nimejitahidi kwa namna yangu kukupa tukio vile ambavyo lipo. Asante sana kwa kuitizama Hot Chamber. Shout out kibao kwa wewe ambao umekuwa unatufuatilia muda wote. Mimi naitwa Samba, see you next time.